The Lord, I dedicate each one of us into your able presence, mighty King of Glory. Nikiomba Baba ukaweze kutuguza tena Mfalme. Nikiomba Baba ukaguze maisha ya kila mmoja wetu Adonai, because there is none like you, mighty King of Glory. As we are going to receive your word this morning, Jehovah Lord, we pray, mighty Redeemer, that Jehovah Lord, may we receive it with an open heart, mighty King of Glory. May it be our message, mighty Redeemer, in the mighty name of Jesus. Tunaomba Baba ukanene na mioyo yetu asubuhi ya leo Mfalme, maana unaweza yote Baba. Even the one who is bringing the word, Jehovah, mighty King of Glory, may you use him, Jehovah Lord, for the glory and honor of your name, mighty Redeemer. It is in the mighty name of Jesus we pray, believing and trusting. Aya, tuweze kupigia Bwana Yesu makofi.
Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Patia Bwana Yesu makofi mazuri zaidi ya hapo. Hey, hallelujah. Thank you so very much. May the Lord bless you. May we have our seat in Jesus' name. Thank you, worship team. May the Lord bless you. And you look nice, you look good. Amen. Hamkuniambia tuko na hiyo leo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana atukuke. It's a good morning that the Lord has blessed us with. We are continuing with our morning teachings, our morning service. We have at least 15 minutes to go. And there is something I started, or there is a topic or a subject. I'm continuing from last week, Sunday. It is about what? Those who are in, those who are present. Amen? Those who are present is what? Hi. And today you have the symbol of it. There is one has a symbol of what you are, some the praise and worship are wearing. The red color. You say what? It was about the dangers of overcoming what? Overcoming what? Overcoming what? You know there is, as I also teach about the dangers, there is nothing also dangerous like the spirit of forgetfulness. Amen? Imagine how much you know about God. You have heard, you have been taught. If only you can remember one or two of it. Amen. What a wonderful person can we be. So the spirit of forgetfulness, may the Lord help us. So it was overcoming the danger of small beginnings. Amen. Amen. Sometimes we don't wakati mwingi wakati tunaenda kwa Sunday school au kwa walimu wa the high classes, huwa tunaona kama wanafanya kazi ngumu, but hiyo kazi ndio misingi. Kila wakati wanasema nimewaambia nini, watoto wanarudia tena, anaenda tena, akikuja class tena anawarudia tena. And some of us tumeweza kukaa na kumemorize what we call memory verses kwa sababu ya venye ilirudiwa na ikarudiwa na ikarudiwa. Amen. Kwa hivyo hata na wewe na mimi tukitaka vizuri, when we come from this sanctuary, maybe after the service, kindly some ingine tunatuma kwa, unaweza revisit it through the if you kama una simu unaweza enda kwa YouTube, unaweza enda kwa sehemu na urudie, kwa sababu hata kama ukuwa Sunday na Bwana Mungu ametujalia jambo fulani, sijui kama yeye ilitumwa, sababu naye mwenye alikuwa ananisaidia amekuwa busy kidogo, but I believe maybe ametuma. Bwana asifiwe. But what I'm trying to say is that hata nikiuliza ya one week before, it was about what? Which was taught by our son, by my son, to some of you are your brother. Huh?
That one you can remember because it was one of you. Praise the name of the Lord Jesus. So I'll be giving many times to some of you so that you can remember. It was about the heart. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Overcoming dangers of small beginnings. What the shida kubwa ni mwanzo mdogo, na huo mwanzo mdogo hatari zake zipo, na kwa sababu kila mmoja wetu ni ya lazima utaanza na mwanzo mdogo. Amen. Hakuna yule ambaye ataanza bila mwanzo mdogo na simuoni na hayupo, kwa sababu hata ukiangalia your life by itself, wacha mambo ya kazi, wacha mambo ya biashara, even your life, how you started, how you were born, it was also a beginning. Amen. And somebody will take care of you. Na kwa hivyo, it was also and it is also an humble beginning. But the dangers of humble beginnings, sana si about the birth. It's about many a time tunapoingia katika mianzo midogo. Which scripture or which example? Maybe you may not remember the scripture, but there is an example we have from the Word of God in Matthew chapter 25. It is about what? It's about what? Just be the talent. Praise the name of the Lord Jesus. It's about the talents. That they are, it was about someone who was giving. Jesus gave a parable of giving the gifts or the talents. And wale walipewa, ule alipewa tano, alifanyisha kazi akapata zingine ngapi? Amen. Atwendeni pamoja. Hii ni ya asubuhi ya mafundisho, haina ile ingine ya kuja baadaye. So hii unaweza ongea, unaweza uliza swali. Amen. Bwana asifiwe. Ule ambaye alipewa tano alifanya kazi akapata ngapi? Na ule alipewa mbili alifanya kazi akapata zingine. Je, yule alipewa moja alifanya kazi akafanya nyingine? Ule alipewa moja alifanya kazi akapata nyingine. Alifanya nini? Alifanya kitu. Alifanya kazi. Yaani alifanya kazi ngumu kuliko wengine. Wale wengine walikuwa wanapewa, hatujajua kile walifanya ili wapate ingine tano. Tunajua tu alipewa tano, halafu akarudisha zikiwa 10. Mwingine akapewa mbili, akarudisha zikiwa 4. Lakini aliyepewa moja, huyo ndio tunapewa kazi yake. Amen. Ule alipewa moja, kitu cha kwanza alipoipokea alienda. Hata wengine walipopokea ya tano na mbili, hatukuambiwa hata kama walikaa hapo, kama walifanya nini, wao tunaambiwa tu wakaleta tano. Lakini huyu kwanza alianza na safari. Haleluya. Bwana asifiwe. Na unajua mambo ya Mungu saa nyingine inakuwa na safari. Sijui kama umekutana mtu ambaye ako na challenge ya mental. Ama tuseme mambo ya kama wale sasa tunasema na mwenda wazimu. Unajua mwenda wazimu usitembea sana. Mimi kuna mmoja najua alikuwa anatoka kule kwetu chini kabisa na unamkuta Embu town. Na ni kilomita 40 plus. Na jioni amerudi. Asubuhi saa 11 ametoka. Na hakuna kitu ameenda kufanya. Ameenda huko maybe afanye kidogo na arudi tena. Ha? Haleluya. Okay, wacha nisiingie hiyo. Inasema ya kwamba akafanya nini? Akaenda. Baada ya kwenda akachimba. Unajua kazi ni Sunday, hata ndio nasema haijalishi kama hata ni hapo tutafanya, kwa sababu as long as pataingia ndani na ndani patakusaidia. Praise the name of the Lord Jesus. Akachimba shimo. Na nikauliza watu walio hapa, ili kitu ukifiche vizuri, unafikiria ni kashimo kadogo? Hata umbwa yenyewe Ikienda kwa sherehe na inaona inawezekana hii sherehe itakuwa kesho, kuna mfupa huwa inachukua inakimbia. Mimi wajua nyinyi mmezoea hizi mbwa za hizi za Kisumu hizi za kupikiwa. Mimi ninazoea mbwa ili ambayo ni ya kujitafutia. Kwa hivyo ikienda kwa sherehe ipate mfupa, mwalimu, ikishapata na inajua kesho yawezekana kutakuwa na hii mfupa, kuna venye inachukua inaenda mahali inaficha, na ukiona iko busy inachimbua inachimbua na inaficha, alafu inakaa pale. Wacha ingine ikae kama hata inawezekana hiyo ingine juu kuna mfupa hapo. Ndio unaona mbwa hizi za huku town asio huku nje zinaishi bio, kwa sababu inakaribia mahali pana rasilimali ya mwingine. Kwa hiyo akiona tu ingine ikaribia, pa inatolewa bio, kwa sababu pale kuna kitu ya mwenyewe imewekwa, lakini yeye hajui. Okay, turudi kwa hakuna shimo la kuficha kitu hutaki mtu aone ni kashimo kadogo, ile huko ni kadogo. Kwa hivyo kumaliza mtu alifanya kazi juu, kitu cha kwanza anataka mwenyewe akija aumpatie as it is. Kwa hivyo hataki mtu aone, hataki ibiwe. Sasa to be overprotective. Unajua kuna watu wanakuwa over. Eh? Na hiyo pia si ati mzuri sana. Hata hapa kanisani tunaweza kuwa hivyo. Ukiona mtu mgeni hawezi ingia kwa kundi yenu, kama ni praise and worship, eh? Kama ni wamama, kama ni wazee, eh? Ukiona hivyo unasema na huyu ni nani? Eh? Mnamjuaje? Hata hiyo si hata kwamba ina faida mzuri sana kwa ufalme. Bwana asifiwe. Simseme good amen. So mmekuwa na hiyo overprotective, eh? Haya. Maybe that's why tuna match door, lakini Mungu atusaidie. Open up in Jesus name. Hallelujah. Haya, huyu jamaa anaenda ameshika shimo, ameweka kwa ground and hide his master's money. I'm teaching about the dangers of small beginnings. Kitu cha kwanza, hatari ya kwanza ya small beginning is to despise what you have or what you are. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. So hatari ya kwanza, hatari kubwa zaidi is to despise what you have or what you are. And you know when we quote other scriptures, it says we are fearfully and wonderfully. But when we come to the reality, we find ourselves despising what we have and who we are. Then we disqualify everything in our life. Because if you say, and the scripture says we are fearfully and wonderfully made, then we should not despise ourselves. Amen. Uwe mfupi, uwe mnono, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe nani, you are who you are, because the Lord, Mungu alipendezwa na hiyo umbo vile ulivyo. Amen. So dangers of smallness or hali ya udogo wote, na kila mmoja wetu tuna hiyo hali ya mwanzo. One, hatari yake ni kudharau mwanzo huo. In Zechariah chapter 4 verse 10 it says what? Do not despise humble beginning, or do not despise small beginnings. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, kama una nia ya kuwa na supermarket, usiwe na kuogopa ukianza na greengrocer mahali. When you start there, you are learning the tactics na hali za biashara na lugha ya biashara katika mwanzo huo. Bwana asifiwe. So just trust God. That is it. Who despise the days of small beginnings, men will rejoice when they see the bloodline in the hands of Zerubbabel. These are ukienda verses, the same chapter, verses 4 and 5 and 6 says, it's not by power, nor by. Then that's why after that he said, do not despise.
He said, so he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by power, not by might, nor by power, but my spirit, says the Lord Almighty. Then ukienda chini 10 inasema, kwa sababu wakati tunazungumza mambo ambayo ni ya kiroho, mambo ambayo ni ya Mungu, haionekani na ukubwa kama vile watu wanaona vitu vingine. Ndio nyuma yake 15 anasema, do not despise the small beginnings. Who despise them? Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Danger number 2, kwa sababu ya wakati wetu ni mzuri, is to lean on your own understanding. If you need to enjoy the small beginnings, do not also lean on your own understanding. Usiegemee kuelewa kwako. Sababu kuelewa kwako, Proverbs chapter 3:5, kuelewa kwako kunaweza kuwa kunaegemea masomo yako tu, kunaweza kuwa kunaegemea experience yako tu, but what the Lord wants to do with you is above hali ya kuelewa kwako. And as we say, trust the Lord with all your heart. Because trusting the Lord with all your heart is not about the language. It's not about the weather. It's about your heart. Amen. Bwana asifiwe. And each one of us here, mkubwa na mdogo, aliye na mali asiye na mali, we have a heart. Ama kuna mtu ana moyo, ana roho hapa? Amen. Kuna mtu aliacha yake nyumbani? Bwana asifiwe. Zote tuna roho, lakini kama ingesema kitu kingine, baiskeli, wheelbarrow, mavazi ya aina fulani, kuna wengine wanasema leo niliacha. Trust in the Lord with all your heart. But then the warning is what? Which is the warning that we given here? And lean not. Amen. On your what? Yes. Kwa sababu hatari iliyoko katika small beginnings ni wakati unajua fulani alianza hii biashara na ikaisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata ukiwa hapo, hata kama unaianza, unajua end result. Amen. Wakati uko katika masomo fulani, unajua hata fulani alisoma hii degree na haikumsaidia. So already you have the end result, but huko huko unasoma. That is your own understanding. But if you trust in the Lord, hallelujah. Bwana asifiwe. Ukimwamini Mungu, hata kile ambacho hakikufanya kwa mwingine, ama hakijawahi fanya, unaweza kuwa wa kwanza kifanye kazi. Hallelujah. So that wewe mwenyewe uwe good example kwa wengine ya kwamba hii kitu hufanya kazi. Hallelujah. Ungepea Yesu makofi. Hey. Kwa sababu shida ile tuko nayo kubwa ni kungoja kusoma na wengine. When will people learn from you? Lucy, my daughter. When will people learn something new and something special from your life? If only we lean on our own understanding, and that understanding has only come by what you have already fed our heart with, kwa yale tume experience watu kuona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sisi tumwamini Mungu. So we are living good the dangers of small beginnings. Kwa sababu kila mtu mmoja wetu atakuwa ni lazima tuwe na mwanzo mdogo. Amen. If you see a young couple, a young family, wacha wewe ambaye unaona wengine wamejenga manyumba kubwa, wameendesha magari kubwa, wacha kuogopa kuingia katika maisha ya ndoa kwa sababu wewe unaona mwanzo hata na uba. Young people, you know what is making some of, not all those are here, some To fail. Already alisoma na amejifundisha ndoa na zile ziko mbele, na kila unajua kuna mahali nilisikiza jambo likisema yaani human being are funny. Kule watu wanatoka ndiko kwingine watu wanataka kuingia. Sasa hiyo ndio ajabu ya maisha haya. Wakati lakini wewe usijifundishe hivyo, kwa sababu kule ule anatoka ujue anatoka kwa nini. Ukikuta katika shimo moja, kama sasa hivi msimu wa mvua, wakati msimu wa mvua huko, unaweza kuta kwa shimo moja nyoka inatoka, siafu inatoka, chura inatoka, bali kila moja inatoka kwa shida zake. Zote zikiwekwa hapo siongee, hii itasema nilijua kukinyesha, chura itasema nilijua kukinyesha kutakuwa na baridi huko. Na nyoka atasema nilijua kukinyesha kutakuwa na vitu nyingi zinatembea huku juu, nitapata chakula. Na yeye siafu atakuwa na story yake. Kwa hiyo sio kila mmoja anatoka kule anatoka kwa sababu hiyo wewe unafikiria. Bwana asifiwe. Na sio kila mmoja anaingia kule, anaingia kwa sababu yeye hiyo wewe unafikiria. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati watu wanaingia, sijui kama umewahi mwaga maji na maji hayo inateremsha, it flows, inateremka kwa shimo. Kwa hivyo hata mchwa ilikuwa hapa iko na mpango ya kuingia kwa shimo, lakini unaiteremsha. Kila kitu ilikuwa hapo inateremka. So ni lazima ujue why are you getting there and why others are coming out of it. May the Lord help us. We don't have much time, but I believe the two which you have been able to share today will help you. In Matthew 25, verse 14 downward, where the talents were given. And that's point number one, it says, do not despise or never. The dangers of small beginnings is despising the smallness or that small beginning. Point number two I've shared this morning is that do not lean on your own understanding in Proverbs 3:5. Let's stand on our feet. We will continue with the rest next time as the Lord allows, in Jesus' name. Just go before the Lord. I tell the Lord, God, I'm here, Lord. I know I came here that, Lord, I may trust in you. My heart may trust in you. In this situation, katika hali hii ya maisha yangu, Bwana, ninakuhitaji uniongoze. Kwa hivyo mpendwa, dakika nukta mbili, ambia Bwana, nina utayari wa kuongozwa na wewe, ili nisije nikaegemea kufahamu na kuelewa kwangu peke yako. Bwana wa mbinguni niongoze, Bwana mbinguni nishike mkono, ili Bwana wa upendo, wakati unaniongoza katika mwanzo ni mdogo, nisije nikadharau. Bwana, niweze kuwa na moyo wa ushujaa wa kukaa pale na kuona mwisho mwema katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, nakushukuru na kuinua. I give you praise, I give you honor, I give you adoration in the mighty name of the Lord, my King, my Savior. Thank you, I have shared your word, and I believe, my Father, that your word, which is sharper than two-edged sword, my Father, shall do great things in the midst of your people. Receive honor, receive adoration, that we shall not despise small beginnings. My Father shall not lean on our own understanding. My Father, my God, whatever we have entrusted to us, oh God, my Savior, shall we go and work with it in the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name, we do pray and give thanks. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. As you say hi to your neighbor and tell him, Lord, do not despise the small beginnings. They will accomplish much in Jesus. Just learn to open up, just to speak. You know, there are things that even this is the I, the Lord, have decreed and declare. Sometimes it's good also to declare to your neighbor, do not despise small beginnings. Yes. Apokea, asipokea, mwambie katika jina la Yesu. Miujiza hufanyika kwa njia tofauti. Yawezekana usingoje tu mchungaji peke yake hakuite akunenee. Unaweza nenewa na jirani yako, unaweza nenewa na rafiki, and it will come to pass in Jesus' name. Do not despise small beginnings. Do not despise small humbleness. In the name of the Lord. God bless you as I invite the worship team to come and continue the next section in Jesus'